Leo bana, kwenye ripoti 360 nimepata nafasi au nimepata bahati ya kupiga story na mtu mmoja ambaye story yake imenigusa sana sana sana, anaitwa Steven Biko Raphael, na nikasema hii story nisipate peke yangu, niweze kushare na wewe ambao unatutazama ili uweze kuona ni kwa namna gani maisha hayatakiwi kukata tamaa. Lakini pia kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kukatisha tamaa, yanaweza kukuangusha, lakini huna budi kusimama tena. Lakini pia ukimsaidia mtu kwa kidogo, baadaye inaweza ikaja kuzaa mbegu ya upendo itakayosaidia watu wengine zaidi. Mimi naitwa Spesho Kabwanga, na nimekwambia hayo kwa sababu hii story ambayo unaenda kuisikia nataka uisikilize kwa umakini sana, alafu jitafakari wewe katika maisha yako mpaka umefika hapo, umeweza kufanya nini? Bwana Steven, karibu sana.
Asante sana.
Kwa wasio kufahamu, unaweza ukawaambia licha tu ya jina, wewe ni nani, unaishi wapi na unafanya nini?
Sawa. Mimi jina langu naitwa, au kwa majina naitwa Steven Biko Raphael kama ulivyosema. Ni asili yangu mimi ni Mrundi kwa baba na mama. Nimezaliwa Tanzania, lakini kwa sasa naishi Marekani, kama mtu ambaye amehamia huko nikitokea Tanzania, lakini mwenye asili ya Burundi.
Okay. Katika historia ambayo mimi nimeisikia ni kwamba ulitoka Burundi ukiingia Tanzania kupitia Kigoma kama mkimbizi, baadaye kutoka kwenye ukimbizi kwenda Marekani na baadaye kupata uraia wa Marekani.
Yes. Ndio.
Sasa hivi ni Marekani, si ndio?
Ndio.
Yeah, sasa hivi ni Marekani. Kwa hiyo kutoka Burundi mpaka kwenye makambi ya wakimbizi Kigoma mpaka kuwa raia wa Marekani.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka unipitishe kutoka kwenye safari yako ya Burundi mpaka ulipofika Kigoma kwenye makambi ya wakimbizi.
Okay.
Ilikuwaje wazazi, safari yako mpaka pale, na ilikuwaje mkafika Kigoma?
Kwa kweli kama ambavyo nimesema, natokea Burundi. Lakini hiyo kwenda Burundi hiyo yani mwanzo wa kusema nitoke Burundi nije Tanzania, nilikuwa nimetoka Tanzania kwenda Burundi.
Kwa maana ulizaliwa Tanzania?
Hiyo yes, hiyo tukisema kwamba twende details. Oh, it's gonna take too long.
Ulizaliwa Tanzania?
Yes.
Okay, tuanzie hapo. Ilikuwaje?
Nimezaliwa baada ya wazazi kukimbia mwaka 72.
Wao walitoka 72 Burundi kuja Tanzania.
Yes. Tanzania.
Burundi kulikuwa na machafuko.
Yes. Yes.
Okay. Kwa hiyo ina maana ulizaliwa kwenye kambi za wakimbizi, kwenye vijiji ambavyo viko Kigoma.
Hapana, kwenye vijiji tu. Yes. Yes.
Okay. Watu wengi wanajua kutoka Burundi ukija Kigoma moja kwa moja unaenda direct kwenye makambi ya wakimbizi. Sasa ilikuwa
No, sasa hiyo miaka hiyo, unajua kuna wale ambao walikimbia wakaenda kwenye makambi hayo ya Ulyankulu huko wanasema ya long time. Na wengine walifika wakajichanganya huko kijijini. So wapo kabisa.
Yeah. Okay.
So kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye hao, lakini ilikuwa ni wanakaa wanarudi Burundi, wanakaa wanarudi Burundi.
Okay. Okay.
So kwenye mwaka 96 ikatokea tukarudi Burundi. Kwa sababu Tanzania kabisa, hata passport yangu hapa nikikuonesha inaonyesha sehemu ambako nimezaliwa Tanzania.
Okay, sasa kwa hiyo wewe ulizaliwa ukiwa Tanzania. Ni ya Tanzania. Kwa hiyo wewe ni Mtanzania wa kuzaliwa au
Siwezi kusema ni Mtanzania kwa sababu wazazi wangu asili yao ni Warundi.
Okay, ni Mrundi uliyezaliwa Tanzania.
Yes, yes.
Okay. Mwaka 96 ilikuwaje wakarudi sasa Burundi?
Kwa kweli hiyo moja inagusa familia, siwezi nikaiongelea hapa. Ya, sababu za kurudi inagusa familia. Kwa hiyo siwezi nikaiweka hapo.
Okay.
Sasa kufika sasa kule ili nirudi sasa ndio shida.
Kwa hiyo hapo wakati tufanye 96 mkatoka huko mkarudi Burundi, si ndio?
Burundi. Hiyo 96 hiyo.
96. Hivi ilikuwa ni mwaka kuna uchaguzi Burundi mwaka 96?
Hapana, hapana. Ilikuwa ni ukiangalia vizuri ilikuwa ni baada wamemuua yule rais aliyechaguliwa Ndadaye.
Rais ambaye alianguka kwenye ndege pamoja na mwaka 93, mwaka 93 alinani kwanza.
Ndadaye, yes. Ni huyu aliyechaguliwa kwanza. Yes. Walimuua huyu aliyechaguliwa kwenye nani uchaguzi wa vyama vingi.
Walimuua kwanza. Baada ya yule kufariki mwaka 93.
Kuna huyu wa 93 ambaye walimuua. Sasa huyu mwingine aliuawa 94 I think.
94.
Yeah, anaitwa I think Ntaryamira. Ndo
Okay, pale kuna marais wawili ambao waliuawa pale, si ndio?
aliuawa kwanza yule ambaye alikuwa amechaguliwa, alafu akaja mwingine ambaye Ndio waliuawa kwenye ndege na rais aliyekuwa wa Rwanda.
Ndio. Kwenye ndege wa Rwanda ya 94.
Ehe, ambao ni 99 I think. Yes. Lakini hapo kwetu maeneo hayo ilikuwa hakuna vita sana kihivyo.
Okay.
Ilikuja kuja vita sana hiyo 96, 97, 98 na 99.
Unaweza ukatukumbusha kidogo kwa sababu nyinyi mlikuwa kule, sababu ile ya vile machafuko ilikuwa ni nini?
Ni haya ya kikabila ya Wahutu na Watusi.
Okay.
Yes. Lakini Burundi haikuwa too much kama haikwenda sana kama ya Rwanda.
Kama Rwanda. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mkarudi Burundi.
Bwana, tumefika pale hiyo 96 kwa sababu eneo ambalo tulikuwa tunaishi sisi ni eneo ambalo kwa ukiangalia kwa ujumla wanaishi ambao ni wako kwenye kabila la Wahutu.
Mm.
So na serikali ilikuwa inaongozwa na watu wengi walikuwa ni upande wa Watusi. Siongei kwa ajili ya kabila hapa, nataka kutoa nini picha, yani nionyeshe picha kwa nini huko ilitokea hivyo.
Mm. Kutoa historia. Na picha kamili ya
Kwa hiyo wanajeshi walikuwa wanatoka huko waliko wanakuja kwenye wale raia ambao ndio sisi.
mm. Mm. Mm.
Mkikutana we mtoto usiwe mtoto, ilikuwa ni kuua.
Mm.
So kwa hiyo tukaishi maisha hayo hiyo 96 mpaka 99, kila siku endao kwa Mungu. Mnaamka mnaenda kuficha vile vya kwenu, yani ambavyo mnavo, mnasubiria.
Mm.
Risasi ukisikia inapigwa sijui ni south au north, ni kwenda kujificha.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa ni wakati wa vita, watu ilikuwa hakuna kulima, hakuna maendeleo yoyote, hakuna kazi yoyote ambayo mtu anaweza kufanya ya maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo pale vyakula ambavyo vilikuwepo ambavyo watu walikuwa wamelima hiyo 95, 96 walivyokuwa wameweka, tukara vyote vikaisha.
Mm. Vikaisha.
Kwa sababu kazi yetu ilikuwa mtu unalala.
Mm.
Yaani unajiandaa kwamba kesho nitajiandaa tu nisubirie itakuwaje.
Hujui kesho yako itakuwaje.
Hiyo miaka yote. Kwa hiyo tulikula chakula chote kikaisha ambacho unajua mwanadamu anakula. Tukaingia kwenye vyakula ambavyo mwanadamu hali, ambavyo ni vichungu vichungu. Kwa mfano kuna miogo michungu, hiyo yenyewe ilikuwa ndo tumeanza nayo kabisa.
Mm.
Kuna magimbi ambayo tulimaliza tukaenda kwenye yale mashina yale ya magimbi yale, tukara yakaisha yote.
Mm.
Kuna ndizi, hizi ndizi chungu hizi, yani tukara, yani vyote vyote vikaisha mpaka tukaenda kula majani
Mm. Majani haya ya kawaida.
haya kawaida. Sana sana tulikuwa tunaangalia wale ambao sungura wanakula, wale sungura, kuna majani ambayo sungura wanakula, wale yale tukara.
Mm. Ili usije ukala sumu.
Tukara hiyo. Yani tukaenda kila kitu vikaisha. Kuna wadudu fulani hivi, wanyama wapo kama panya wakubwa hivi.
Mm.
Wale tulikimbizana nao sana.
Wale siri wale wanaitwa.
Sijui wanaitwaje kwa Kiswahili. Kwa Kirundi wanaita insiha.
Mm.
So hao tukara. Sasa kutokana na kukaa muda mrefu bila chumvi, hapo tunakula hakuna chumvi hapo. Kwa sababu utaipata wapi?
Mm.
Huku wanajeshi yani wapo. Wanachokifanya ni kuja tu kuua.
Mm.
Tumekaa hapo mpaka yani maisha yakawa magumu sana. Hiyo 99 watu wengi wamekufa kwa ajili ya ugonjwa. Ugonjwa huo kwa Kirundi unaitwa ni sutama, ambao kwa sababu umekosa lishe, hauna chumvi mwilini.
Mm. Mm.
Mtu unasikia anaongea yuko chumba kingine huku, utafikiria redio, sauti kubwa kabisa tena nzuri, ila hawezi kusimama.
Okay.
Na damu inayotoka ni maji, kwa sababu damu hamna. Kwa hiyo hiyo 99 wanajeshi sijui walikuja wa nchi nzima. Watu tukasema kama ni kufa tumeshakufa tayari. Na kutoka maeneo ambayo tupo kuja Tanzania, walijua watu watapita hapo kwa sababu ni mpakani.
Mm. Mm.
Mtu ukisema utembee kwa mguu unaweza kutumia kama siku mbili, siku tatu, kama unapitia milimani huko bila kupumzika.
Mm. Bila kupumzika.
Hasa walichokifanya, ilibidi waende huko kwenye milima huko, wakatega mabomu, wakaweka na makambi ya wanajeshi 10-15, ambapo yani huwezi kupita. Kuna kundi ambalo lilikuja 2 weeks before ya sisi kuondoka, wakaja.
Mm.
Walipofika mpakani pale hawakujua kwamba wako Burundi, wakazani wamefika Tanzania.
Mm.
Walipofika pale wakaimba asante Mungu, Mungu asante, kwa sababu miaka yote hiyo tuko huko, yani ni kulala na vile ambavyo umelalia unaenda kujificha, unaenda kuficha asubuhi, unasubiria tu ikipigwa risasi ni kwenda kujificha.
Mm. Mm.
Yani mnaweza kwenda 10, wanarudi 7, wengine tunawakosa.
Mm.
Nakumbuka siku moja ambayo siwezi kuisahau. Jana yake Ambayo ndo kama leo sasa, kesho yake.
Mm.
Mama ambaye nilikuwa naishi kwake pale, kama naongea tu jioni na mume wake, akasema jamani, mimi nilimwambia mume wangu twende Tanzania kabla ya haya yote, lakini mume akasema kwamba haitakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Kama nitapata shida yoyote au kama nikiuawa, basi damu yangu iwe juu yake. Yaani kama tunaongea tu bwana,
Mm. Kipindi hicho mume wake naye yupo.
yaani tunaongea hivi yani jioni yani.
Mhm.
Kesho yake bwana tukasikia pa. Yaani hiyo tukisikia tu hujui watakuwa wapi, hujui wanaenda. Yaani hiyo ndio sign, ikipigwa ni kwenda kujificha. Sasa siku hiyo walikuja kona zote, juu, chini, huku. Kwa hiyo ili sisi tunatoka kule, kwa sababu tulikuwa kwenye mlima, tunatoka huku kwenda kujificha, wao huko chini bondeni walituona jinsi ambavyo tunakwenda na sehemu ambako tumeenda kujificha. Kwa hiyo wakaambia wale wenzao waliokuwa juu, akasema wako maeneo haya haya, wakawaelekeza vizuri. Tukasikia yani kimya, yani imepigwa tu hiyo moja, kukawa kimya. Tukasema mbona haya sio kawaida.
Sio kawaida.
Kumbe walikuwa wanaelekezana. Wakaja baada ya kama masaa matatu tukawaona watu kama pale. Sema wale ni wakina nani wale? Yaani hatukupay attention kwa sababu tumejificha sisi. Kumbe ni wale ambao walikuja mapema, walitoka huku juu. Wengine wakaja kwenye, kwa sababu mlima ilikuwa hivi. Sisi tuko kwenye kaka mlima, wao wako upande mwingine wa kule.
Mm. Mm.
Hasa wale wengine wakaja kwenye kale ka mlima ambako tupo.
Mm.
Ilikuwa ni kama hatua chache watufikie hao ambao walikuja kwenye ule mlima ambao tupo. Wale waliokuwa kule wakaanza kutupiga risasi. Piga risasi, piga risasi. Nilikuwa nimekaa na binamu yangu. Hapo ni mdogo sana, kipindi hicho nilikuwa mdogo sana. Akapigwa risasi, sikujua kama amepigwa risasi.
Mm.
Nikamwambia binamu yangu, shukurani, mbona unafanya hivyo na wakati unasikia silaha zinapigwa? Yaani risasi zinapigwa, unasikia udongo huku unatoka, unarudi kama mvua kwako. Mimi sikujua kwamba wamempiga risasi. Sasa nikaona zinazidi. Baadaye nataka kunyanyuka hivi wakakata.
Mm.
Kumbe wamekata ili hao wengine waje.
Waje. Mm.
Sasa nilikuwa nimejificha kwenye kakichaka hivi ambako niko hapa, hapa kuna kakichaka. Sasa kuna baba mmoja alikuwa amejificha kama hapo. Mwanajeshi mimi hakuniona, akawa amemuona yule bwana kule. Akaja anakatiza hivi. Sasa ile amekatiza tukakutana hivi. Na mimi nikanyanyuka akasema, "We nani?" Nikamwambia, "Mimi raia." Sema simama hapo. Lakini ndani nikasikia sauti, kimbia. Nyingine sauti, hebu ngoja nisikie risasi itapitaje.
Mm.
Bahati nzuri nilivyokata hivi nikakata kona hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa mdogo, ikabidi yule bwana alipigwa risasi ya hapa, yani kachana chana huko kote. Mimi nikachomoka nikaenda kwenye bonde lingine huko. Sasa wakati mimi nashuka huku, kuna mama alikuwa amejificha kwenye yako kabonde. Akafikiria ni wanajeshi wamekuja huko. Yeye akatoka. Sasa amepanda hivi, walivyonifuata akakuta mimi nishafika huko kwenye bonde. Yule mama ndo akachukua nafasi yangu. Alipiga kelele mara hizo, mara tatu. Chana chana tumbo na visu. Alikuwa amejifungua mtoto wa wiki 2, mtoto akaacha hapo. Sasa hiyo ilifanyika kama dakika 15. Kwa sababu tulikwenda kujificha kwenye kundi, si walikuwa wanatuona.
Mm.
Yule binamu yangu alipigwa risasi. Baada ya kuwa tumerudi tukakuta amekata shingo, mimi nikakuta amekata shingo lake, amekata kabisa. Yaani hii inaonekana kama ushaona mbuzi anachinjwa, yani yuko hivyo.
Mm.
Ndio nikagundua kumbe walikuwa wamempiga risasi. Yule mama yule aliyemwambia mume wake, endapo nikifa damu yako iwe juu yako,
Mm.
walimpiga mapanga kichwani, ubongo wakachukua. Yaani kwenye hizo dakika wameua watu 30 hao.
32. Ilikuwaje sasa ukatoka hapo kwanza sasa, yani wanajeshi washazunguka, ilikuwaje nyinyi sasa mkapenetrate kuanza safari sasa ya kwenda Kigoma?
Yaani hiyo ilikuwa ni kusema kwamba kama ni kufa tumeshakufa, wenzetu wameshafanya hivyo, hebu ngoja tuende. Kwa ndo tukaja sasa. Kumbuka hapo mwanzo nisema kuna watu walitutangulia wakaja wakafikiria wamefika Tanzania.
Mm.
Yaani asubuhi asubuhi waliwafyeka wote. Sasa sisi tunafikiwa baada ya 2 weeks. Tumefika huko walikowaua huko, ndo sasa wakaanza kutupiga na sisi. Maana ilikuwa ni kama mpakani kabisa, kama dakika 15.
Yani kufika kwenye Tanzania.
Mm.
Hapo walitupiga risasi kiasi kwamba mtu unakimbia kwa sababu ni milima, ilikuwa milima hivi. Yaani unakanyaga jiwe, mwenzako linampiga kule, anaanguka, wewe unaendelea. Asiyepigwa na ambaye hakubahatika kupigwa na risasi anapigwa na jiwe. Ambaye hakupigwa na risasi au jiwe anapigwa bomu. Mungu akasaidia tukaenda kabisa chini kwenye mto. Sasa tumefika pale, hapo tumetembea kama masaa 72.
Mm.
Hakuna kupumzika. Kwa sababu tulikuwa tunakimbia sana, hatujapata chakula. Tukafika kwenye ule mto. Yaani mimi hapo nisingepata maji, hapo ningekufa bila hata risasi, bila nini. Yaani napumua ile ya mwisho ile. Nikanywa maji pap mara mbili. Sasa ile napanda sasa kwenye maji ili nifuate mto unakotoka. Nikakuta maiti, wale watu waliouawa wako kabisa hapo.
Mm.
Yaani nimekunywa maji hapa ndo wako humo sasa. Wameshaanza kuoza.
Mm.
Basi nikasema kwa sababu nimepata nguvu, hebu ngoja niendelee. Tukaenda mpaka kwenye shimo, tukajificha huko. Hiyo ilikuwa ni asubuhi kwenye saa 12.
Mm.
Tukajificha huko, wakapiga mabomu, risasi. Wakaona hao watu huenda tumewamaliza. Kumbe tumejificha huko.
Mm.
Sasa kwenye muda wa jioni watu wakasema, jamani, hapo mbele hapo ni Tanzania.
Mm.
Mimi nikamwambia hapana. Nimekaa miaka mingi. Yaani kama si tumeona mtu yuko nyumbani, ana watoto, kuna kuku, kuna shamba, huniambii kitu.
Mm. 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 Mm.
Akasema hapana, Tanzania ni hapo. Naambia hapana. Kwa hiyo tukabahatika kupita kwenye kona kona, yani karibu na ule mto tunaenda hivi, baadaye tukavuka kwa sababu ilikuwa ishaanza kuwa usiku usiku, na wao wameshaona kwamba watu tumewamaliza.
Mm. Umeshamaliza.
Sasa tukaenda, ndo nikaanza kuona watu wako nyumbani pale.
Ukajua hapa ni Tanzania sasa.
Yaani nikasimama hivi, hapa tuko Tanzania. Wewe Mtanzania. Yaani mimi nashangaa kumuona mtu yuko nyumbani, yeye ananishangaa ninavyofanana.
Mm.
Si binadamu huyu.
Kwa nini anakushangaa? Muonekano wako ulikuwaje?
Yaani muonekano ni sawa albino, kama unavyojua albino wanavyofanana. Yaani nywele zimeshaanza kuwa kabisa kama vile vile, yani mzungu.
Mm. Mm.
Yaani miguu imeanza kuvimba. Yaani unaonekana kabisa uko tofauti na watu wengine. Unaonekana kabisa. Yaani mtu akiingiza tu kidole kwenye mguu hivi, yaani kidole kinaingia ndani
Mm. Kwa kukosa chakula.
kwa kukosa chakula.
Unafika sasa unaiona Tanzania hii hapa. Unakutana na Watanzania. Ile mapokeo ya Watanzania kwenu yalikuwaje?
Asema zuri sana. Kwa sababu walisikitika. Make wengi hayo mabomu, hizo stori zote watu wanauawa na mabomu njiani.
Mm.
They know, walikuwa wanajua kwa sababu ni ndo watu wanapita hapo.
Hapo ni Kigoma sasa.
Kigoma hapo katika kijiji cha Kagunga. Ambacho hicho kijiji kwa kweli kufikia labda uende na boti au na ndege.
Mm.
Niliona si mwezi wangapi waziri mkuu alikuwa huko.
Mm.
So tulivyofika pale sasa watu yani wanatushangaa, jamani poleni, mlikuwa kwenye kundi hilo? Tulikuwa huko.
Hiyo ni mwaka 99.
99 hii. Poleni sana jamani. Yaani mtu unaona, yani yuko anafanya vitu akikuona anasimama. Yaani unaona yani kabisa akili imetoka. Poleni jamani, poleni. Kumbe mlikuwa humo. Mbona hamfanani na wengine? Ndio hivyo. Sisi hatujui tunatoka wapi tunaenda wapi. Sema nendeni, mapokezi ni hapo. Sasa tumefika kwa sababu ilikuwa jioni na ni ziwani Tanganyika pale, wavuvi wapo.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wameanika dagaa pale. Sasa ile jioni si wanaanua, hii mvua hata kama mvua ina nani, dagaa siharibu.
Mm. Mm. Isha. Mm.
Basi walivyotuona akasema, jamani chukueni dagaa, poleni sana, poleni sana. Sasa dagaa unaweka kwenye nini? Kwenye nguo ambayo na yenyewe sio nguo, ni matope tu yani.
Mm.
Kwa sababu miaka mingi ufui ufanye nini, unaweka hivi.
Mm. Mm.
Sasa tukamwona mama ametokea kama kule.
Mm.
Kabla hajatufikia akaanza kulia. Amebeba mtoto yuko hapa kifuani, amebeba sufuria.
Mm.
Yaani hajatufikia tu akaanza kulia.
Kwa vile ambavyo mlikuwa mnaonekana.
Tulivyokuwa tunaonekana, tumeshikilia tuna nani, tuna dagaa, nguo zetu nini, akaanza kulia. Tunataka kumpita akasema hapana, simameni. Jamani poleni sana. Nyinyi mlikuwa kwenye kundi hilo. Sasa mbona mnafanana hivi? Mbona mko hivyo? Sema mama, hapa unapotuona hatujui tumetoka wapi na hatujui tunaenda wapi.
Mm.
Ila wamesema kuna sehemu hapo, sehemu ambako wanapokelea wakimbizi, so nafikiri ndo tunaenda huko. Akasema jamani, Yaani analia, mtoto anamwangalia, yeye anatoa machozi. Akasema sina cha kusaidia, lakini hata huko mnako kwenda na dagaa mnazo hivyo, mtafanyaje? Make watu ni wengi huko, hata kuni hamna.
Mm.
Hamna hata chombo ambacho mnaweza kutumia kupika.
Mm.
Itakuwaje? Akasema hapa kwetu tunakula mlo mmoja kwa siku.
Mm. Yaani kama mchana ni mchana, kama usiku ni usiku.
Mimi na familia yangu. No, yani usiku, hawezi kula mchana itakuwa. Yani unakula usiku. Kwa sababu ile mchana unaweza ukapita ukanywa maji nini.
Okay. Mm.
You know. Sasa akasema tulikula jana mimi na familia yangu.
Mm.
Lakini kwa hali ambayo nawaona hii hali yenu hii, sisi hatuna njaa. Na kwa hili chukueni sufuria hili lilikuwa na kopo tatu ambao huko nafikiri mizani ilikuwa haipo, unapima kutumia kopo.
Mm. Mm.
Sio ni kopo hili la maziwa, sio ni kopo gani, palikuwa vipimio hivyo wanasema ni kopo.
Mm.
Wanasema nimenunua kopo tatu, hizi pesa nimepewa na mume wangu. Lakini mimi nimeamua niwape, nitaenda kupambana na mume wangu huko. Kama atanifukuza, kama atanipiga, kwa hii hali sisi hatuna njaa. Nyie mna njaa.
Mm. Una kwa namna yoyote labda alikwambia mama anaitwa nani au jina lake nani, au haukukua na huo muda kabisa, au kuna hata siku ulishasema dah, nikatafute hata pengine naweza pengine hata kwa bahati mbaya tu nikakutana hata na mwanaye?
Ni ngumu sana. Hivi tumekutana.
Mm. Mm.
Yaani wewe ndio umekutana unalia kwa sababu yangu.
Mm.
Alafu unaniuliza nitakumbuka kukuuliza jina.
Ah, haiwezekani.
Hiyo ndio inaniuma. Yaani ningekuwa namfahamu ningekuja huku kufanya, ningekuja hata hapa nisingekuja.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ilishindikana kabisa, ndo nikasema siku nikipata nafasi nitaenda Tanzania kushukuru.
Mm. Okay. Kwa hiyo akawapa hizo kopo tatu.
Yes.
Hamkuwa na vyombo. Mna kopo tatu za unga, mna dagaa mmepewa.
Dagaa
Mnapika wapi?
ilibidi kwa sababu alikuwa na sufuria, akatupa vyote na sufuria.
Mm. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu ndo mkala chakula sasa.
Chakula ambacho ni chakula kabisa, mwanadamu anakula chakula ndo hicho sasa.
Mwana anatakiwa kula. Na hapo ilikuwa kama baada ya muda gani? Unajua
Kukosa chakula zaidi ya kama miaka miwili hivi.
kwa ndani ya miaka miwili yote ilikuwa ni majani na wadudu.
Yaani unakula yani vyakula ambavyo si vile vya kawaida. Nikwambia unakula majani, unakula yani vyakula ambavyo binadamu huli.
Majani.
Hivi vichungu vichungu, kama ni miogo michungu, kama ni ndizi, hizi ndizi ambazo ni kali kali.
Mm.
Yaani unakula vitu ambavyo si vile ambavyo mwanadamu anapaswa kula.
Okay.
Yeah.
Baada sasa ya kupata chakula usiku ule, hali ikawaje?
Kwa nafikiri usiku wote tulikula. Watu walikuwa wengi. Yaani tulienda ile kupika ile saa 9, yani kuamkia siku nyingine alfajiri.
Usiku, alfajiri,
Yaani kwenda kula saa 1
asubuhi.
asubuhi.
Okay, baada sasa ya siku imegeuka tayari sasa hapo at least matumbo yamepata chochote, mwili unaona hata nguvu unaanza kuja, hali ikawaje?
Bwana. Ilivyokuwa watu walisema Kigoma huko mnako kwenda Kibirizi kuna wakimbizi zaidi ya hivi unavyoona hapo na hakuna chakula.
Mm. Okay.
Sasa tulichokifanya ilibidi tupite twende kwa mguu kutoka Kagunga tukaja sehemu inaitwa Bugamba, tukaja sehemu inaitwa Mamgongo, tukaenda Kalinzi mpaka tukaenda Manyovu.
Hilo eneo ni kama lina urefu kama wa kilomita ngapi?
Bwana ni kwenye milima ise. Yaani ni sawa sana na huo urefu tuliotumia kutoka kule kuja Tanzania. Lakini kwa sababu miguu, yani tumeshazoea ndo maisha yetu, ilibidi tu.
Mm. Mwili umeshazoea sasa.
Yeah, yaani unakutana na Watanzania wengine wanasema hao Warundi, lakini sasa unasemaje? Unakubali tu na nani?
As long as mshatoka kwenye adha ya mabomu.
That's it. That's it. Yeah.
Okay. Kwa mlichukua siku ngapi mpaka kufika huko?
Hapo tulichukua kama siku moja. Yaani tuliamka asubuhi sana tukafika jioni sana.
Okay.
Kufika hapo nani Manyovu hapo.
Okay.
Yes.
Manyovu pale kulikuwa kuna kambi?
No, kulikuwa na sehemu kituo cha kupokelea wakimbizi pale.
Okay.
Kwa hiyo tukaenda pale, tulivyofika pale ndo tukaenda kambini.
Kundi lilikuwa na watu wangapi na mapokeo hapo kambini? Hali ilikuwaje?
Kwa pale ili kundi lililosaidiwa na mama tulikuwa watano.
Mm.
Ambao hata wao siwakumbuki kwa sababu nilikuwa mdogo. Ila nakumbuka namba tulikuwa watano.
Watano.